Kuna mtu anasema nisipokuuliza hili swali litakuwa nimekosea maybe. Neno lolote kwa wakilishi wa taifa?
Simba Sports wamefanya unyama mkubwa sana. Hongera sana Simba Sports Club kwa kuqualify hatua ya nusu finali kombe ya shirikisho barani Afrika. Haikuwa rahisi kabisa kucheza na Al Masry baada ya kufungwa 2-0 kule Misri. Simba wamepindua meza, wamefuzu kwa mkwaju wa penalty. So nawapongeza kwa dhati na nawatia moyo kwamba wanaweza kafika mbali, lakini mashindano haya ya CAF kadiri unavyozidi kusogea mbele ndivyo ugumu unavyozidi kuongezeka. Yaani mechi ya nusu fainali haiwezi kuwa ngumu kuliko ya fainali. Mechi ya robo fainali haiwezi kuwa ngumu kuliko nusu fainali. Kwa hiyo kadri unavyozidi kupanda juu ndivyo mnavyopungua kwanza. Kwa hiyo mnabaki bora wengi. Kwa hiyo unayekutana naye nusu fainali maana yake mnakuwa mmebaki timu hizi nne.
Babe.
Wababe wanne.
Timu 16
Wanatafuta timu mbili zikacheze fainali katika timu 16 za makundi. Kwa hiyo timu 14, amini 12 zimetoka.
toka.
Mmebaki watu wanne. Mcheze game mbili mbili afu ndo mkacheze fainali. Sasa inakuwaje mechi rahisi? Na huyu aliyefika nusu fainali kama wewe, maana yake kuna watu wengi amepambana nao. Ukiangalia wale Stellenbosch wale wa Burushi wale wa South Africa wamempiga Zamalek nyumbani.
Nani?
Sasa just imagine, si jambo jepesi kabisa.
Maana Zamalek alikuwa ni giant anaogopeka.
Of course na ndo alikuwa favorite kwenye hii mashindano, ndio timu ambayo ilikuwa inapewa nafasi kubwa ya kutoa ubingwa this season na mabingwa watetezi wa mashindano haya. Kwa hiyo haikuwa rahisi hata kidogo kucheza na wale jamaa. Umeelewa eh? Na ni timu ngumu, timu ambayo ni bora na kupambana nayo si jambo jepesi. Wale Stellenbosch wamefanya kazi kubwa sana kuweza kuwatoa Zamalek. Kwa hiyo Simba anakwenda kukutana na South Africa ambao wanajua mazingira ya ukanda wa jangwa kusini mwa jangwa la Sahara.
Fanana
Yaani South Africa na huku hali yake ya hewa inafanana kwa asilimia kubwa sana. Yaani ukienda DRC, ukienda Zimbabwe, ukienda South Africa, ukija Tanzania, Msumbiji, ukija labda Kenya, Uganda, ile weather condition inafanana kwa asilimia kubwa. Lakini pia physique, miili yetu na wale watu inafanana, nguvu tunafanana, vyakula vinafanana maeneo mengi. Umeshanisoma eh? Kwa hiyo mtu wa South Africa ni kama Mtanzania tu. Ndio maana ukimkuta South Africa ana nguvu kama Mbongo. Kwa hiyo hiyo mechi mkicheza battle ya mwili kwa mwili mnapambana, mbinu wanazo. Kwa hiyo ni mechi inakuwa ni ngumu zaidi kuliko ukicheza na Waarabu. Kiwaletu kiwatia saa 10 hapa kidogo na kwao kuna baridi, jua kale Dar es Salaam wanatepeta hapa kidogo na kwa wekundu wale. Sasa wale mambo haya wanaona ni rahisi. Kwa hiyo kucheza na wale jamaa ni ngumu zaidi kama ambavyo ingekuwa wanacheza za Zamalek. Na mimi kwa mtazamo wangu nadhani ingekuwa ni rahisi kwa Simba pengine kucheza na Zamalek kuliko hawa jamaa.
na moto.
Of course jamaa ni wazuri sana. Kwa hiyo ni lazima Simba afanye kazi na hakuna mechi ya nusu fainali rahisi. Ni lazima kazi ifanyike. Na Simba wakifanya kazi kwa bidii kubwa, kwa umakini mkubwa na kufanya vizuri mechi ya nyumbani, washinde angalau magoli mawili matatu ili wakienda kule waweze kupambana kutafuta sare au ushindi. Hapo fainali wanaweza kufika.
Finali muombe na yule CS Constantine walompiga yule atoboi.
Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima Simba wakiendee kwa tahadhari kubwa, lakini wanaweza kufika fainali. Wanacho kikosi cha kufanya hivyo, wana kocha mzuri, wana mashabiki wengi wazuri wenye nguvu. So I believe Simba wanaweza kufanya kitu.
Okay. Sawa. Mimi nakushukuru sana kwa time yako, maana mimi mwenyewe sio mzuri sana kwenye masuala ya michezo. Nimebobea kwenye entertainment, so nisije nikaribu pia na pia haikuwa dhumuni ya interview yetu.
Nakushukuru sana ndugu yangu.
Pengine kuna mtu anaona kwa mara ya kwanza leo hii interview angetamani kujua YouTube ambao unatumia kurusha maigizo yako.
Maigizo bwana ni nenda pale YouTube, tafuta Mpenja Film Production. Ukiingia pale utapata series ya Mwai Popo, Mpenja Film Production. Mambo ni mazuri kabisa pale.
Mimi nakushukuru sana.
Bila shaka. Karibu sana.
Shukrani sana.